Bila shaka hujambo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu sana kwenye exclusive interview hii. Tumepata mgeni kutoka Rwanda, mwimbaji anayefanya vizuri sana nchini Rwanda, anaitwa Platini P. Amekuja hapa nchini kwa shughuli zake, atatueleza nini ambacho kimemleta na vitu kama hivyo, na kwa sababu hakuna sehemu nyingine inayo connect East Africa sasa hivi katika burudani kama SNS, amekuja hapa kuweza kuzungumza nasi mawili matatu. So Platini ni mwimbaji ambaye anafanya vizuri sana na nyimbo kama Helena, Veronika, Atansiyo ndio ngoma ambayo kwa mujibu wake ni kwamba inafanya vizuri sana sasa hivi. Lakini pia kuna ngoma kama NTABIRENZE ambayo alimshirikisha Butera Knowless. So ni tutafahamu mengi sana kuhusiana na yeye na mambo kama hayo. Na bahati nzuri ni kwamba Platini Kiswahili anakijua. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kwetu sisi. Mambo vipi mzee?
Hey, mambo fresh, mambo poa kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru kufika hapa SNS.
Au sio? Hebu nikuulize hili. Ulikuwa unaifahamu SNS kabla ya kuja hapa?
Sure, nilikuwa naifahamu ila sio sana. Kitambo nimeona interview mmefanya na mshikaji wangu kutoka Burundi.
Okay. Oh, Big Fizzo.
Anaitwa Big Fizzo.
Uweze amini hiyo interview imetupa subscribers wengi sana kutoka pande hizo.
Na leo utapata kutoka Rwanda.
Yeah. Maana nimepata mfalme mmoja kati ya wafalme wa Rwanda.
Yeah, kabisa.
Sasa swali ni kwamba je, wataelewa conversation hii wana wa Rwanda vipi Kiswahili kinapanda?
Kiswahili kwetu si sana.
Okay.
Lakini nitajitahidi niongeze na Kiingereza kidogo ili na wengine wapashe kuelewa.
Aha.
Haya.
Sawa sawa. Sasa kabla ya kuuliza hivi, nataka nikuulize ili swali. Tarehe 20 ya mwezi wa 3 mwaka 2021, ukisikia unakumbuka nini?
Tarehe 20.
Ya mwezi wa 3 mwaka huu.
Tarehe 20 ya mwezi wa 3 nimefanya nini tena? Nilienda kumwomba mke kwao, kwa wazazi wake yani.
Ah, okay.
Yeah.
Kumbe ndio ilikuwa siku, sio siku ya harusi.
Sio, siku ya harusi ilikuwa 27.
Harusi yenyewe ilikuwa lini?
27.
Ah, kumbe tarehe 20 ndio ilikuwa ile kulipa mahari au?
Kule, kweli hiyo ndio Swahili sasa ya kweli.
Aha.
Kulipa mali.
Okay.
Okay, yeah.
Oh, na tarehe 27 mwezi huu wa 3 ndo.
Nikafunga ndoa.
Okay, hongera sana mzee.
Asante sana.
Na niko na mume mpya Rwanda.
Yeah.
Make ndoa yako ina miezi miwili tu sasa hivi.
Miezi miwili.
Okay. Vipi lakini maisha ya ndoa, make umeishi usela kwa muda?
Yeah. Yeah. Yeah, I know. So unajua ni maisha yote ni kama shule, ni kama masomo, yani najifunza tu kila siku, na maisha ya ndoa najifunza tu kila siku.
Okay.
Sina uzoefu. Sijazoea.
Yeah, kabisa mgeni.
Ni mimi ni mgeni kwenye maisha kama haya, lakini nasoma kila siku, najifunza.
Aha. Okay.
Lakini leo vinaendeka tu.
Aha. Anaitwa Olivia, sio?
Anaitwa Olivia.
Nimefanya research yangu vizuri.
Ai, jina umetoa wapi?
Mwandishi mzuri lazima afanye research yake ya kutosha.
Kweli umefanya research kubwa yani.
Nipe tano.
Asante.
Sawa, sasa Platini P. So ulianza na kundi linaloitwa Dream Boys.
Dream Boys, yeah.
Okay, lipo bado ama limekufa?
Leo kundi halitumiki tena.
Ah, okay. Okay.
The story is tulikuwa wawili kwenye kundi. Kijana mwenzangu akaamua kuendelea na maisha yake Marekani.
Ah, okay.
Hapo ndo tulimaliza naye miaka 10. Miaka 10 kwa sababu nyimbo ya kwanza kweli, ngoma la kwanza tumetoa 2009. Ndio tumetoa 2009, ndio wanasema kwenye Kiswahili.
2009. Yeah.
Nikatoa tu, ndio tumetoa ngoma ya kwanza. Sasa ameondoka 20 20 20.
2020, yeah. 2020.
2020, yeah.
Okay. Ah.
Hapo ndo nikaanza sasa
Yeah, ni kwamba alienda kutafuta maisha, si ndio? Lakini sio kwamba mligombana.
maisha, yeah. No.
Oh, nice. Bado ni mshikaji wako, familia yule kabisa sasa hivi.
Yeah, tunaongea hata leo.
Oh, okay. Yeye ameacha muziki.
No, anafanya mziki na nadhani kuna ngoma ametoa recently. Ametoa ngoma moja hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Umekuja wakati nasoma pia history ya Dream Boys, nikaona kwamba ALIKIBA aliwa inspire nyie.
Yeah, sure, that's true.
Kwa kiasi gani aliwa inspire?
Nakumbuka mwaka tulipoanza mziki, ALIKIBA alikuwa na show Kigali.
Yeah. Okay.
Mi mwenyewe nilienda kumuona kwenye show na nikamgusa kwanza nisikie kama ni yeye kweli. Sijui hawezi akakumbuka jambo hilo, lakini tumeongea vizuri, nikamweleza mimi ni fan wako.
Ehe.
Yani tumependa tu Bongo Flava.
Yeah.
When we started our music journey, tulikuwa tunapenda Bongo Flava sana.
Okay.
Sasa mtu mkali ambaye alikuwa kwenye top siku hizi ilikuwa ni ALIKIBA.
ALIKIBA, yeah.
Sasa tumetaka tuimbe ile miondoko yake nini, ndo hapo tukaanza hapo hapo kumwiga.
Ah.
Sasa mimi nimekutana naye nikamweleza namna inavyompenda. Yeah.
Ah, uliongea naye yani?
Nimeongea naye, hawezi akakumbuka kwa sababu it's now 11 years.
Yeah, ni muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Yeah, 11 years now, yeah.
Yeah. Okay. Ah. Na mlianza kwa kuimba staili gani kwa mwanzoni kabisa?
Kwa Bongo Flava kwa mwanzo.
Oh, okay. Kwa hiyo mko inspired kabisa na Bongo Flava.
Nyimbo tatu hivi za kwanza imekuwa tu Bongo Flava.
Okay.
Yaani kwanza na nyimbo tumetoa ya kwanza kwanza ilikuwa katika lugha ya Kiswahili.
Oh, na mwenzio pia anakizungumza.
Yeah.
Okay. Ilikuwa inaitwaje?
Wanizingua.
Tena mlitumia Kiswahili kile cha mtaani.
Na tumeimba Swahili tu.
Oh, nice.
Swahili pekee.
Okay.
Yeah.
Okay. I see. Historia nzuri sana.
Yeah.
Sasa hivi umeshakuwa superstar. Ni rahisi sana kumpata Ali.
Yeah.
Kuna hizo plans za kufanya naye kitu?
Sunajua hata uwe star, hata uwe mtu wa kawaida, si rahisi kujuana na mtu ambaye ni mgeni kwako.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa.
Sasa nimeongea na watu tofauti hapa Tanzania, wamenipa contact za kuongea naye, lakini sio kwenye hii trip.
Aha.
Yeah, nitaendelea kuongea nao, ila nikirudi tutaona jambo la kufanya. Lakini nimewaona, nimeshika contact za wasanii wengi hapa, ila nikirudi tena, kwa sababu nina program ya kurudi mwezi wa 6.
Okay. Oh, nice.
Nikirudi hapo nitaona kitu cha kufanya na washikaji tofauti.
Okay. Na hii awamu sasa hivi umekuja Tanzania kufanya nini?
Ukiangalia kwenye Instagram bio yangu utaona wanaandika The Traveler.
The Traveler, msafiri wewe.
Yes. Usafiri mimi yani napenda kusafiri sana.
Okay.
Sasa ni kwa hiyo kupenda kusafiri, na mimi ni mwanamuziki, ninajikuta siku nyingi na shoot video zangu nje.
Oh yeah.
Kama hizo ulizoongelea Atansiyo, Helena, nimeshoot Dubai.
Oh yeah.
Sasa nimeona huku Tanzania kuna hewa nzuri, Zanzibar, nikasema acha nifike tu huku nikashoot video moja na niongee na watu.
Okay. Oh, nice.
Sasa naanza kutembelea sasa na media houses, unaona nafika hapa.
Yeah, man.
Yeah, I just came for a video shoot.
Okay.
Yeah.
Na director wa hapa hapa ama nani unaweza kumjua?
Director wa hapa hapa. Yeah, Director G kwenye Rockshot.
Okay. Ah, wabaya wale jamaa wa Rockshot, wabaya sana.
Yeah. Yeah.
Chaguo zuri sana.
Asante.
So Zanzibar ni sehemu ambayo ama mara ya kwanza kuja Tanzania.
Na hii ni mara ya tatu kufika Dar es Salaam.
Ushawahi kuja? Aha. Kumbe sio mgeni.
Na nimeshafika nimefika Mwanza pia.
Mpaka Mwanza.
Nimetembelea Mwanza, nimekuja kucheza soka na washikaji wangu Mwanza.
Kivipi ilikuwa?
Yeah, nina team nyumbani apart from music, yani nikiwa kwenye nacheza soka sometimes.
Ah. Unacheza soka? Eh.
Na nilikuwa mchezaji bora wa soka ile tu miaka ikasogea mbele kidogo na mziki ukazidi, kipaji kazidi kupanda na kuniingizia hela, nikachagua mziki.
Okay.
Sasa nilikuja tu kwa kujifurahisha kidogo na washikaji wangu, tukacheza soka na watu wa Mwanza.
Oh. Okay.
Yeah, hivyo hivyo. Yeah.
Oh, nice. Na mara ya pili ilikuwa lini yenyewe?
Kwanza mara ya kwanza mimi nakueleza kwa nimefika Mwanza, lakini sio mara ya kwanza kuingia Tanzania.
Eh. Okay.
Tanzania nimefika mwaka 2014.
2014.
2014 ndo nimefika
Ah, okay.
hapa Dar es Salaam. Nilikuwa nakuja kutafuta tu collab na watu tofauti. Na kuna kijana rafiki yetu alikuwa ametoka Belgium, akamwandaa Ommy Dimpoz tuongee.
Okay.
Kufika hapa Zanzibar, Tanzania tukakutana yeye Ana schedule nyingi nyingi hivyo.
Yeah.
Hatukupatana naye, hatukuwasiliana naye, tukarudi Kigali, lakini kwa mara ya kwanza hatukumpata kwa hiyo.
Oh, ikashindikana. Okay, hamkumpata kwa hiyo. Okay, pole. Hiyo na kuna msanii.
Lakini tumeonana juzi kwenye airport, tumekuwa na same flight, alikuwa anatokea Kigali, nikamkumbusha.
Mmeonana? Ah. Ah, okay. Oh yeah. Maana Kigali kuna BL B, ball, yeah.
Yeah, ball, alikuwa kwenye ball.
Na yeah.
Yani tukawasiliana tu, nikamwambia.
Akakumbuka.
Hakukumbuka enzi hizo, lakini mimi nimemkumbusha, nikamwambia nilikuja hapa 2014.
Ah, okay. Oh, nice, nice.
Nikamkumbusha, akasema oh, sikupata habari, lakini leo tu exchange contact na tuka exchange, may probably you never know next time.
Okay. Yeah. Mtafanya.
Yeah.
I mean, ngoja nikwambie kitu Platini. Unajua kwa kazi ambazo umeshazifanya so far, mtu msanii yeyote ukimtumia hawezi kataa kufanya kazi na wewe kwa sababu mzee, ngoma zako ni kali sana.
Yeah. Asante, nashukuru sana.
Yani ni kutokujua tu kwamba kuna mtu anaitwa Platini, lakini naamini kwamba wasanii wengi sana wa bongo wakubwa wangependa kufanya na wewe.
Nashukuru. Yeah. Hata wanatufuatilia hata kwenye mitandao, najua wanafuata mziki wetu.
Sure.
Yani it's a matter of like putting the schedules together, yeah.
Yeah, sure.
Yeah.
Nice. Wakati unataka kuachia Helena, niliona ulikuwa una posti mfululizo wa picha za wasichana wazuri wengi wengi sana.
Yeah. Warembo kweli.
Hiyo watu mashabiki wako walihisi nini?
Unajua naweza nikaita katika lugha ya Kiingereza a teasing campaign.
Yeah, kabisa kabisa.
Yani Helena ni nyimbo inaongea urembo wa mwanamke.
Okay.
Naongea gisa ana miguu mizuri, ana tabasamu kali hiyo. Nilikuwa naongea mambo kama hayo kwenye nyimbo. Sasa niliwachukua wasichana hao kuoneshana urembo wao. Mtu fulani ana her body part ambayo mimi nafurahia.
Yeah. Inakuvutia.
Inanivutia mimi. Lakini watu nyumbani hawakuelewa nini. Sasa P, what are you doing?
Walishangaa.
Walishangaa eh?
Okay.
Lakini baadaye later on nikawa explain this.
Walikuja kuelewa.
This was about a lady, a beautiful song that is coming.
Yeah.
Yani walielewa tu baadaye.
Okay.
Yeah.
Na kwenye video umemweka mrembo anaitwa SHADDY BOO. Huyu sisi tunamfahamu sana kwa sababu alishakuja mara kadhaa hapa, lakini pia kulikuwa gepo na tetesi kwamba tukawa nahisi kwamba je, huyu anaweza akawa ni mpenzi wake Diamond.
Yeah. Yeah.
Yani mpaka leo hatujui ule ukweli. Huyu SHADDY BOO kule Rwanda anafanya nini? Yani ni mtu maarufu huko bila shaka.
Hey, kuna watu wanaitwa socialite.
Okay.
Yani SHADDY BOO ni mmoja kati wao, tena anafahamika sana Rwanda.
Oh yeah.
Yeah, kingine utamwona na macontract mengi na makampuni tofauti, yani ana endorsements nyingi hata kuzidia wasanii wengi.
Oh, okay. Kibao. Si ni mrembo bwana.
Yeah, ni mrembo ya, inasikika hiyo, inasikika. Lakini apart from that ni rafiki yangu tu, ni rafiki yangu, tuna ushikaji wa karibu.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni rahisi ama ilikuwa vigumu kumpata kwenye video mle ndani?
Yes, unajua mimi namjua kitambo, kitambo.
Okay.
Haikukuwa kitu kigumu. Tumeongea tu, alikuwa na trip Dubai na mimi nilikuwa na trip Dubai. Nika arrange mambo fulani ambayo aliniomba mimi ni arrange, ni tukaelekea Dubai na tukashoot video.
Oh yeah.
Sio kitu kigumu.
Oh yeah.
As long as yeah, the requirements, yeah, we una fulfill, then it's okay.
Ehe. Okay.
Yeah.
Na kwenye hiyo video ya nyingine, nini inaitwa ile ngoma yako Atansiyo, yumo mshikaji wake ulisema.
Attention. Aha.
Yeye anaitwa nani?
Yeah. Anaitwa Cynthia, lakini kwa kifupi tunamuita Sisi.
Aha.
Sisi yeye unajua wako pamoja kila siku, wako pamoja kila siku, washikaji yani hawaachani.
Washikaji.
Nikawaeleza sasa, walikuwa wawili, nitashuti video mbili, nahitaji mmoja waje auwe kwenye video moja na mwingine awe kwenye nyingine video.
Okay. Aha.
Yeah.
Okay.
Na wakakubaliana na mimi, ndo tukaandaa hizo nyimbo hizo mbili.
Ngoma kali sana zote yani.
Asante, nashukuru kaka.
Ngoma nyingine niliyoipenda kwako ni uliomshirikisha Butera. Butera mimi namfahamu, nimemfuatilia muda mrefu sana.
Yeah.
NTABIRENZE. Maana yake ni Ntabirenze.
NTABIRENZE. It means simply not big deal.
Okay. Sio issue yani.
Sio issue, yani if I lose you, it's not a big deal. If you lose me, so yeah.
Ah, yeah. Okay.
Yeah.
Butera ni mshikaji wako sana.
Yeah, my biggest friend, you know, my best friend anyway. My best friend Butera.
Oh, yeah. Kwa sababu nimeona pia utakuwepo kwenye albamu yake ya 5.
Yeah, nina nyimbo mbili kwenye albamu yake ya tano.
Okay.
Yani Butera Knowless tuko kwenye label moja ya Kina Music.
Oh, okay.
Kina Music. So, and apart from that tuna ule ukaribu kabisa. Yani ni mshikaji wangu, tunaongea mambo fulani.
Okay.
Hata umemwona kwenye wedding yangu alikuwa hapo hapo karibu karibu tu.
Ah, yeah.
Ni rafiki yangu sana.
Okay. Ah, safi sana. Naomba nikuulize hili, inaweza kawa ni swali gumu kukuuliza wewe, lakini sasa nitafanyaje? Kuna Bruce Melody, kuna Meddy, alafu kuna The Ben. Nani ni noma?
Sasa washikaji hao wote wazuri kweli kwenye muziki wao.
Okay.
Ila mimi tu sipendi kuwaongelea sana kwa sababu watu sio hata swali gumu, shida ni hili.
Najua ni gumu hilo swali, yeah. Ila
Watu wakiendelea kuwaongea sana utasahau kana kuna wakali wengine Rwanda.
Kweli kweli kabisa, kweli.
Wakina mimi example na wengine.
Kabisa. Na wa muda mrefu by the way, tangu Dream Boys.
Yeah.
Yeah.
So wanafanya vizuri, lakini Rwanda kuna pia wengine wasanii wazuri sana. Yaani nikitaka kuongelea muziki nitaongelea muziki tu wa Rwanda, sio wasanii watatu tu.
Yeah, au sio?
Yeah.
Okay. Ipo pia shida kwamba kuna makundi kwenye muziki wa Rwanda, kwamba kuna watu wa huyu, kuna watu wa huyu, wewe ukiwa wa huku ukimwongelea huyu wao wanakuchukia.
Yeah.
Huku Tanzania hiyo ni noma kabisa. Yaani kuna makundi, kuna watu wa ALIKIBA, kuna watu wa Diamond, kuna watu wa Harmonize sasa hivi. Watu wanatoana kabisa, wana hasira, yani wanatukanana kwa sababu hiyo. Na Rwanda iko hivyo pia.
Rwanda kutokana na utamaduni wetu ni watu wanyenyekevu sana.
Oh, okay.
So it's hard, ni vigumu kuwaona watu wakirushana maneno kwenye hata kama nakusupport nitanyenyekea tu, nitanyenyekea.
Okay. Okay.
Hiyo ndio namna sisi tupo tu. Yeah. Kuna watu wanasupport huyu na kuna wengine wanasupport huyu, lakini hawaongelei tu, wanabaki na mioyoni hayo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Muziki wa Rwanda, kitu gani ambacho ni interesting ambacho ungependa kutuambia sisi kama balozi wa muziki wenu? Kitu gani kinafurahisha yani?
Yeah, Rwandan music is one of the best in East Africa.
Kabisa.
Ni mziki mzuri hapa East Africa, ila tuna changamoto nyingi.
Okay.
Unaona audience yetu sio kubwa sana kama ya Tanzania, na pale pale hatutapata views kama watu wa Tanzania, na itakuwa vigumu kujiintroduce kwenye soko la East Africa kwa sababu audience ya nyumbani ndio inatuma mtu anakuwa.
Kweli. Yeah.
Yes, hiyo ni changamoto. Audience ni sio kubwa sana, sio kubwa, hata nchi yenyewe ni ndogo sana.
Oh yeah.
But the music is music noma sana, na kwa sababu ya hiyo watu wachache ndio wanaongea Kinyarwanda na tunaimba Kinyarwanda.
Noma, mziki wa Rwanda ni mtamu sana. Yeah. Oh, okay.
Hatuwezi tukasahau utamaduni wa kwetu.
Kweli.
Yani sisi wasanii na sisi tunataka tukuze lugha yetu ya Kinyarwanda.
Yeah.
But anyway, we keep struggling, we keep trying. Tunajiintroduce kidogo kidogo. Unaona nikikuja shoot video hapa nashika contact.
Yeah.
Next time nikirudi nitafanya collab probably na wasanii hapa. Pole pole, na au wasanii watatu umeongelea nao ni kati ya wasanii ambao wanajitahidi kuingiza muziki wetu wa Rwanda nje kidogo kidogo.
Kwenda nje kidogo, yeah. Yeah, sure. Kama collabo kuna hiyo Meddy na Otile Brown.
Yeah, nimeona hata Ben na Otile Brown ni
Yeah, ni nzuri sana hiyo. The Ben by the way ana collabo na Ben Pol, si ishiaga wapi? Lakini nafahamu kwamba anafanyaga ya BUTERA, sure.
yeah. Ya BUTERA imetoka na Ben Pol. Yeah, so that's what I can talk about Rwandan music, but it's beautiful music, I'm telling you.
Yeah, man.
Best melodies, best writings, best videos. So many things are very beautiful. Ingine shida tunakutana nayo sometimes is tukifanya collabo na mtu wa Uganda na mtu wa Tanzania au Kenya, we promote it better than they do.
Oh, okay, hiyo mbaya sana hiyo.
Yeah.
Yaani inakuwa kama mkishafanya basi anakuachia wewe tu uendelee nayo.
Yeah, that's why for me I take really care before I do any collab, because I want it to be a 50-50 when we do a collab.
Kweli kweli.
I want you, because tukifanya collab hata nyumbani kwetu Rwanda, Watakukubali na watakupenda.
Yeah. Mm. Yeah.
Na mimi najua ukinipa hiyo collab hapa nyumbani kwenu, watu watanifurahia, watapenda mziki wetu.
Mm. Kabisa kabisa.
Yeah.
I think hiyo pia nilikuwa naiona mimi kwa wasanii wetu hapa wakiwashirikisha wasanii wa Nigeria.
Yeah.
Unaona kwamba msanii wa hapa na ndio anaikomalia sana na push na push, lakini yule jamaa anaweza akikusaidia sana mara moja tu, alafu ndo imeisha hiyo.
Anapush kabisa.
Sasa inakuwa sio collabo nzuri, iko ni one sided, au sio?
Yeah. Yeah.
Wakati ukweli ni kwamba mna exchange fans. Kwa hiyo nadhani ni ulichokisema ni sahihi sana. Na nakumbuka P Square pia waliwahi kumshirikisha TI. TI hakuwahi kusema chochote kuhusiana na hiyo collab. So it's useless.
Yeah.
Inapendeza kama watu mkibeba pamoja.
So that's why I'm telling you today, sitaki kukuja leo na nifanye collabo leo.
Yeah.
Yani nataka ni create huo ushikaji wa watu.
Chemistry fulani na mtu ambaye, yeah, kweli.
Furahia na mtu. Yeah. Sure.
Umeongea kitu cha muhimu sana, lakini mimi naamini, naona kwamba muziki wa East Africa ukiunganishwa kwa mmoja, kwa kuna interaction nzuri zaidi hapa, itakuwa powerful sana.
Wengine hawatatuweza.
Kabisa, like this West Africans ambao ndio hivyo wako wanatambulika zaidi nje.
Wengine hawatatuweza. Na waona wa Nigeria wakiingia Ghana, utadhani ni watu wa Ghana.
Yes.
Ha? Wakiingia Cameroon utadhani ni watu wa hapo. Yani na sisi tukiungana hivyo itakuwa poa sana.
Itakuwa poa sana. Okay. So ushakutoa album kitu kama hicho?
Since I started my solo career, sijatoa album.
Hujatoa, yeah.
La, nataka nianze sasa hii mwaka huu 2021 ndo namaliza na nani na singles.
Ehe. Okay.
Yani mwaka ujao nitajiandaa sasa na album yangu ya kwanza itakayotoka July next year.
Oh, okay.
Yeah. Yeah.
Vipi, turudi kwenye ushirikiano kati ya Rwanda na Burundi, vipi ikoje?
Wasanii tunaongea vizuri mimi. For example, me and the guy who was here, Farious, yeah, tunaongea sana.
Big Fizzo, eh. Okay.
Yeah, amefanya collab hata na watu wengi wa Rwanda. Ukicompare leo muziki wa Rwanda uko a little bit ahead ya Warundi.
Yeah. Okay.
Kuna wakati, kuna enzi hizo ambazo Warundi walikuwa wakubwa sana kwetu. Lakini leo Rwanda is a little bit mbele kidogo.
Imeenda mbele kidogo. Okay.
But that doesn't mean we can't collaborate, we can't just chat or what.
Yeah.
Yeah. Na Burundi, kitu tunachofurahia Burundi, wanapiga mziki wa Rwanda sana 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 sana, and we speak almost same language.
Okay.
Maneno ambayo ni tofauti ni machache sana. Yani Mnyarwanda akiongea Mrundi atamsikia, na Mrundi akiongea Mnyarwanda atamsikia.
Okay. Okay.
We speak all, it's almost like a same country.
Oh.
Yani, lakini hii mwaka unajua nani mambo ya COVID, hakuna kutravel.
Yeah.
See, it's not easy to travel. Yeah. Again, kuna mambo fulani fulani vya politics yameingia ndani, hatukuwasiliana vizuri, lakini government yetu inajiandaa kutumika kwenye issue hiyo.
Oh, okay.
We hope kwa next time tuta nani tu yeah, tuta resolve everything and then we'll again, yeah.
Itasolve. Oh, okay. And COVID imeathiri vipi industry ya Rwanda?
Man, Rwanda has taken COVID very serious, and we thank our government for that thing.
Yeah. Okay.
So for that reason, imetuma mziki wetu uko tu digitali.
Yeah.
Leo hatu perform.
Mara yako ya mwisho kupanda stage iko lini?
Mimi nimepata show mwezi huyu, mwezi wa 5.
Oh, okay.
Nilikuwa kwenye stage lakini hakuna audience.
Hamna audience.
Hamna audience, mimi nakuja na perform. It was a cycling campaign.
Okay.
Yani kulikuwa cycling tournament, yani bank moja ikanisogelea mimi ni perform, lakini ni kurecord hizo show tu wanaweka kwenye TV, hakuna audience.
Oh.
So audience, mara ya mwisho nilipoona audience ilikuwa last year January.
Mzee, umemiss sana audience, eh?
Yeah, tuna miss and we can't wait. Na tena hiti kubwa kubwa za mziki wetu sijaziperform.
Umezitoa audience perform. Nyimbo zipi ambazo zimetoka kwenye COVID era?
Hizo zote umeongea.
Zote hizo mzee haujaziperform.
Yeah, zote umeongea Helena, Atansiyo, Veronika, NTABIRENZE sija perform.
Na zote hizo ni noma kweli kweli.
Na perform to virtual concerts on TV and yeah.
Oh yeah. You can't wait kuiona audience ikiziimba nyimbo hizo.
I think that now hata wao wana kiu.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Wana kiu, yeah. Yeah.
Okay.
Like unaona tumeanza nani vaccine.
Okay.
Tumeanza vaccine. Hata mimi mwenyewe I'm vaccinated.
Oh, umepiga jab zote mbili.
Jab zote mbili kabisa.
Nice, nice.
Chanjo nimepata.
Oh, nice, nice. Kwa hiyo sasa hivi unasafiri bila wasiwasi wowote.
Nasafiri, lakini unajua sio kusema umepata chanjo si kusema kwamba huwezi ukaugua.
Yeah.
Still nikiwa barabarani naweka 1 meter, nikiwa barabarani naweka barakoa pia.
Unajikinga bado. Okay. And process ikoje? Mnachanjwaje? Wanachaguliwaje wa kupata hiyo jab?
Kupata hiyo sasa kwa kila I mean kila cooperative or kila group of people, we start with the essential people and then everyone in that category.
Okay.
Kila category ya watu yani, yeah.
Aha. Yeah.
You know, na watu hawezi kupatia then they can get the vaccine at the same time, but our government is really trying very hard.
Sure.
Yesterday I was reading the reports.
Yeah.
Now we are at 5%.
Oh, 5%. Kenya wako 2, only 2.
Yeah, only two. So Rwanda is really trying hard, and we would like to have like 60%.
Yeah. Oh, yeah.
Yeah, that was the program this year. But the government, I know, is really fighting hard to reach that level.
Okay. Okay.
Yeah.
Very nice. Una lipi la kuambia mashabiki wako hasasa wapya ambao leo wamemfahamu Platini P?
Ndugu zangu wa Tanzania,
Ongea nao.
tuna mziki mzuri kutoka Rwanda.
Yeah.
Mtufuatilie, mtege sikio, mtupe macho yenu, yani mtuone hata kwenye TV tupo. Tutawapa na sisi mziki mzuri. Tunataka kuungana nanyi wa Tanzania kwa kufanya mziki huo kama vile waongozi wetu wanavyoungana na sisi, why not?
Yeah.
Second thing nitawaeleza na ni mitandao yangu ya kijamii, yani najua hapa kuna watu wengi leo watanifollow kupitia kipindi hiki.
Sure.
Natumia kwenye Instagram Platini Official, natumia YouTube Platini P, natumia Facebook Platini P, natumia Twitter Platini P. So please guys, follow me and then check what we have in our country, what the music is all about these days.
Mwanamuziki mzuri sana bwana Rwanda. Sisi nyimbo zetu zinalia sana kwenu, si ndio?
Wasanii, yani wasanii wa Tanzania ukifika kwetu utadhani nao ni Wanyarwanda yani.
Okay, unaona sasa.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi inabidi tulipe fadhila kwa kucheza nyimbo zenu.
Yeah, your music is being played.
Na sasa ziko nyingi sana. Yeah.
Any song you release here, the way you play it in Tanzania, I think it's the artist who is the biggest here, he's also the biggest in Rwanda.
Oh, interesting.
So for us, our music, our media tried to immediately connect with and I siwezi kupitilia hiyo pembeni tu, unajua Tanzanian music is doing well in Africa, not only in East Africa but the whole Africa.
Yeah. Yeah. Sure.
Tanzania yani inawakilishwa vizuri, so it's simple for them to be played in my country.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah. So nakuwekea link ya nyimbo at least 4. Ukienda kwenye channel yake subscribe tafadhali, utamfuatilia zaidi. Lakini hizi 4 ni latest.
Yeah.
Helena, Veronika, Atansiyo pamoja na
Na Butera
na Butera inatamkwaje?
NTABIRENZE.
Mbona kwa hiyo the T is silent. Au hamna T?
It is a bit silent when you pronounce.
Ah, okay.
It's now nta instead of nta.
Okay. Nkabereze.
Instead of saying, you can even say NTABIRENZE.
NTABIRENZE.
No big deal, man.
Lakini it's like Korean, eh? Korean kuna ukiona linavyoandikwa neno and they pronounce it, they're two different things.
But yeah, but you know, this is I mean, like it's a slang.
Yeah. Yeah, okay.
It's slang. It's not.
Sio lugha rasmi.
Yeah, it's a slang, and it's NTABIRENZE.
Okay. Yeah. Mambo sio issue sisi tunasema huko.
It means no big deal, man. Sio issue.
Sio issue kabisa.
Yeah.
Yaani kama vile ujali Kilichotokea.
Yeah, well, because I was telling Butera there, she used to be a beautiful girl, but now today no makeup, no. And she said, you too, you have now, it was six pack, but now you have one. So if you want to go, you can go, no issue. Now I was telling her to, you're no longer beautiful.
NTABIRENZE. Okay.
If you want to go, just go, no issue.
Okay. Aha. Yani hii ndo exchange kwenye ngoma yenyewe.
Yeah, that's the exchange for that song.
Oh, okay.
Yeah.
I see. Ukirejea Rwanda, tafadhali salimia sana wote hao. Sasa Butera nitafurahi siku moja ya kuconnect naye, kuweza kuzungumza naye mara moja moja.
For real, for real.
Sure man.
Yeah. She'll be glad, I think. Yeah.
Yeah man, yeah man.
Because we always talk. Even after the interview, I can talk to her.
Yeah. Msalimie sana sana sana.
Yeah.
So I see, Platini, nimefurahi kuongea na wewe leo hapa. Naamini kwamba sasa hivi tutakuwa tukifuatilia sana movements zako.
Yeah, sure. This is what we call connection.
Yeah. Yeah. Absolutely.
Because I know next time if I release a song, you'll be among the first one to watch. Yeah.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
And kushare pia na watu wangu.
So unaona tu nimemwona tu Farious kwenye show, nikasema acha nione. Nikaangalia sasa channel yote. Nikaona watu tofauti, nikasoma, yani I slept late watching all the interviews you do with people.
Oh, nice.
Na nikasema na mimi nikija Tanzania.
Nice, nice. Mtu wa kwanza ni sie hapa.
Yeah.
Sasa si lengo letu bwana Platini ni kuconnect East Africa. Kwa sababu nimeona inawezekana kabisa kupitia YouTube na naona it's working kabisa.
Sure. That's something big. That's something big for yeah, man.
Yeah man, yeah, it's working. Fanya hivyo, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana kama umeenjoy interview hii. And next time, kwaheri.